Kutoka hapa jijini Dar es Salaam niko na mwenyekiti wa bodi, atakwenda kujitambulisha na ataenda kuzungumza machache kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2025. Karibu madam.
Asante. Majina yangu naitwa Witness Yaridi Mwaisaka, ni mwenyekiti wa bodi ndani ya St. Ignatius SACCOS, lakini pia ni mwanachama ndani ya St. Ignatius kutoka kituo cha Mafanikio.
Kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, kama viongozi mmejipanga vipi kusimamia uchaguzi huu kuhakikisha unaenda vizuri?
Kama viongozi, yani ofisi kuu ya mkurugenzi pamoja na viongozi wake ambao ni bodi, tumejipanga vizuri sana katika kuhakikisha tunasimamia uchaguzi huu mkuu wa viongozi kwa mwaka 2025. Uchaguzi huu tumeandaa tume ambayo ndio itakwenda kusimamia uchaguzi katika vituo vyetu vyote. Kwa hiyo kwa mujibu wa kalenda, tarehe yako husika ikifika, basi jua kabisa kuna tume ambayo itawasili kwenye kituo chako kwa ajili ya kusimamia uchaguzi huo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana. Uchaguzi wa mwaka 2025 tumeufanya kuwa tofauti kwa sababu taasisi yetu inakuwa. Kwa hiyo kama taasisi yetu inakuwa, lazima tuwe na mabadiliko kama taasisi. Hii ni hatua tu ya ukuaji ndio imefanya uchaguzi wa mwaka huu tuufanye kuwa wa tofauti. Neno langu la kuambia wagombea ambao wanataraji kugombea nafasi hizo tatu za uongozi ni kwamba kwanza kabisa lazima kiongozi ujitambue wewe mwenyewe kwamba wewe ni nani. Lakini pia kiongozi unatakiwa uwe mfano wa kuigwa. Kila unachokifanya watu waige, wajifunze kutoka kwako. Kiongozi unapaswa uwe mwaminifu, uwe mwajibikaji, uwe ni mtu wa kujitoa wakati unaofaa na usiofaa. Lakini pia uwe kiongozi mzuri ambaye unatunza kumbukumbu zako vizuri, ili pale zinapohitajika ofisini ziweze kuwasilishwa kwa wakati, au hata tunapofika mwisho wa mwaka basi taarifa zako tuzipate kwa wakati. Kubwa zaidi, kiongozi unatakiwa uwe na nidhamu ya marejesho, kwa sababu nidhamu ya marejesho kwa wewe kiongozi itakufanya uwe na ujasiri wa kuwadai wanachama wako marejesho. Lakini kama kiongozi utakuwa na madeni, huwezi kudai rejesho kwa mwanachama wako. Kwa hiyo hilo ni kubwa zaidi ambayo nawaambia viongozi ambao watagombea nafasi hizo na kuingia madarakani. Hayo ndo ninaowaambia.
Asante sana. Umefanya kazi na kamati yako ya bodi, umefanya kazi na mkurugenzi, una neno gani la kuambia kwa kipindi chote ambacho mmeweza kuwa pamoja kwenye utendaji wenu wa kazi?
Asante. Kwanza kabisa mi napenda nimshukuru mkurugenzi mkuu kwa kuweka mbinu mbalimbali za kuhamasisha uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025. Lakini pia ni shukuru bodi kwa ujumla kwa ushirikiano wao pamoja na ofisi kuu katika kuchakata swala zima la uchaguzi. Niwashukuru viongozi, watendaji pamoja na wanachama wote wa St. Ignatius SACCOS kwa ushirikiano wao mzuri katika kuhakikisha taasisi yetu inasonga mbele. Ninawashukuru sana. Lakini shukrani kubwa sana zimwendee mkurugenzi ambaye yeye ndo anaumiza kichwa chake muda wote na wakati wote kuhakikisha St. Ignatius inasonga mbele. Neno langu la mwisho kabisa, mimi nawahimiza wanachama wote pamoja hata na viongozi ambao walikuwa madarakani kujitokeza kwa wingi katika siku yao ya uchaguzi kutokana na kalenda ilivyo, wajitokeze kwa wingi ili waweze kuchagua viongozi ambao wanaona watafaa kuwaongoza katika kipindi kijacho cha miaka 3. Hilo ndo neno langu kuu kuelekea uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025.